Linatainiwa katika shule zetu za msingi na vile vile shule za upili. Pengine mwalimu, tuanzie pale, Mwalimu Sumba, misamiati ya pale jikoni tunazungumzia misamiati zipi haswa?
Kwa hakika misamiati ya mekoni ni chungu nzima, na wengi tuwapika tu, lakini hatujui vifaa ambavyo viko pale, vifaa ainati vinaitwaje, hatujui labda mapishi ambayo tunayapika pia kwa Kiswahili sanifu yanaitwaje na kadhalika, vitendo ambavyo vinatumika pale jikoni, vitendo aina aina, hatujui vitendo vya aina gani na kadhalika. Kwa hivyo huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kujifunza mengi ya aina hiyo, alafu uweze kuerevuka zaidi.
Kwa hivyo kuna wengi wanauliza tukisema mekoni, mekoni ni wapi? Kwa sababu meko jiko, meko jiko.
Mekoni ni jikoni. Kwa lugha rahisi mekoni ni jikoni.
Jikoni.
Tunapoweka ile kile kiambishi ni cha mahali, bila shaka panageuka kuwa ni mahali.
Naam.
Kwa hivyo ni jikoni. Na pale jikoni pia kuna mahali mbalimbali ambamo pia pako ndani ya jikoni kwenyewe. Kwanza kuna karo. Karo ama sinki ni mahali ambapo mtu huosha vyombo ama atakuweza kunawa mikono yake. Mikono iwe safi kabla ya mapishi hasa kuweza kufanyika. Kwa hivyo mekoni ni mahali, na pia ndani ya mahali pale pana mahali pengine ambapo ni nini? Karo, au unaweza sema karoni ama sinkini, mahali ambapo watu huosha vyombo ama kunawa mikono. Pia katika mekoni ambapo ni pazuri zaidi huwa na nini? Huwa na dohani. Dohani wazungu huita ama Waingereza huita chimney. Dohani ni chimney, yani ni bomba ambalo hufukisha moshi. Hufukisha moshi kutoka jikoni, moshi ukipaa na kwenda angani. Kumbuka moshi ule ukiweza kutanda pale nini, ukiweza kutanda pale ndani ya jikoni, unaweza kuletea mtu madhara ya mapafu na kadhalika, na hata labda ukamtoa machozi, na machozi haya yakaweza hata kudondoka kwenye vyakula ambavyo anapika, hali ambayo si ya usafi kamwe. Kwa hivyo pia kuna dohani ambapo ni mahali panapotokea nini, moshi ukipaa kwenda juu, Waingereza huita chimney.
Naam.
Pia kuna mahali pengine pale mekoni ambapo huitwa uchagani. Tumia neno uchaga. Kwa hivyo uchagani ni mahali ambapo vitita vya kuni huwekwa, huweza kuwekwa juu. Utapata labda mafiga yako pale chini, na juu ya mafiga wameweka kitu kama kitanda hivi ambacho wanaweka nini, kuni juu yake. Kwa hivyo hiyo sehemu ambayo kuni huangikwa juu mekoni huitwa uchaga. Ili iwe mahali tunasema uchagani. Kwa hivyo uchagani tunaweka vitita vya kuni, hususan kuni ambazo bado ni mbichi, hazijakauka sana, ili ziweze kukauka na kukaukiana polepole kadri unavyoendelea kupika, ule moshi na lile joto ambalo kutoka pale mekoni au pale kwenye mafiga huweza kufanya nini? Kuzikausha kuni zile kwenye uchaga, na zinakuwa za kutumika baadaye, hususan msimu wa mvua nyingi, msimu wa kipupwe, yani baridi na kadhalika, ambapo kuni hazipatikani kwa urahisi, kuni zinaadimika kama wale wadaku, ndipo unaweza kutoa kuni kidogo kidogo pale kwenye uchaga ukiweza kuzipikia mafigani. Ikumbuke pia mafiga ni mahali, na mafiga haya ni jiko tu ambalo huwa limewekwa kwa kutumia mawe. Zamani za kale mababu zetu walikuwa wakitumia mawe matatu, kwamba ni mafiga ama mavya, wametumia mawe matatu pale, kisha wanainjika chungu juu ama sufuria juu ya mafiga yale. Na mbali na mafiga, jiko la mafiga, siku hizi pia kuna majiko mengine ambayo hupatikana pale jikoni. Kuna jiko jingine kama vile seredani. Seredani ni jiko la makaa, ile tunaita charcoal jiko. Kwa hivyo charcoal jiko kwa Kiswahili sanifu tunaliita seredani. Kwa hivyo seredani ni jiko la makaa na mafiga ni jiko la mawe. Pia kuna jiko la maramba. Jiko la maramba ni ile la sawdust. Maramba ni sawdust. Kwa hivyo kuna jiko ambalo unakusanya yale maramba kutokana na yani ni ule uchafu uchafu, mabaki ambao. Kusanya mabaki ambao kwa wingi, unayafukiza, unayajaza kwenye gunia, kisha utakuwa unayamimina kwenye jiko lile maalum la kutumia vitu vya aina hiyo, kisha unawasha moto na unapika polepole kwa utaratibu, na chakula kinaiva vizuri sana sana sana. Kwa hivyo linaitwa jiko la maramba. Sote tunajua stove. Kwa hivyo kuna jiko la stove na kuna stova. Kwa Kwa hivyo stovu ndio ile ya nini, ya kutumia nini, ya kutumia mvuke, na pia kuna stova, ambayo huweza kutumia utambi na kadhalika. Kwa hivyo kuna jiko la stova na pia kuna jiko la stovu ambalo pia ni muhimu sana katika mapishi yetu. Na majiko haya yamekuwa yakibadilishwa miaka nenda miaka rudi. Kulikuwa na ile stove ya zamani zaidi, siku hizi kuna ile stove ya kisasa na kadhalika, lakini zote ni stovu. Kwa hivyo kuna stove ambayo hutumia utambi na kuna tu ile ambayo hutumia mvuke na kadhalika. Pia kuna jiko la nini? Pia kuna jiko la umeme, electric cooker. Kwa hivyo kuna jiko la umeme ambalo hutumia umeme kuweza kuivisha vyakula kwa upesi sana kuliko majiko mengine yote. Kwa hivyo kuna jiko la umeme ambalo watu ambao wana umeme siku hizi, umeme umesambaa kila mahali nchini Kenya, wanapata urahisi wa kupika kwa kutumia majiko ya umeme, yani electric cooker.
Kuka na
Na pia kuna jiko la gesi. Na jiko la gesi ambayo tumeona mara nyingi tuna mitungi ile ya gesi na kadhalika imejaa kila mahali, wanajaza ndani gesi nyingine mpya, kisha mtu anaendelea kufanya upishi na kadhalika. Kwa hivyo hayo majiko huitwa majiko ya gesi. Huwa kuna mtungi ambao una gesi na pia kuna jiko lake ambalo hutundikwa juu ya mtungi ule wa gesi, na pia ni nzuri sana, linapika tu kama jiko la umeme, ingawa la umeme nafikiri lina kasi ya juu zaidi kuliko ile, lakini hili nafikiri ndio la pili kwa kasi ya kupika pale jikoni. Kwa hivyo kwa muhtasari ni baadhi ya majiko ambayo hupatikana mekoni. Na mbali na majiko kupatikana mekoni, pia kuna vitu vingine muhimu sana ambavyo ni muhimu leo tuweze kuvijua. Jikoni kuna kandirinya. Kuna kandirinya. Kandirinya ni electric kettle. Electric kettle yani ni buli yani birika. Ni buli la kuchemshia maji. Buli lilo hilo pia linaweza kutumika kuchemshia nini? Chai, kuchemshia kahawa, kuchemshia kakao. Kakao ndio ile maita koko. Kwa sababu Kiswahili hatusemi koko, tunasema kakao.
Kakao.
Kwa hivyo kuchemsha kakao natumia kandirinya, kuchemsha kahawa natumia kandirinya, pia kuchemsha chai. Hata siku hizi kuna tangawizi. Kuchemsha tangawizi pia utatumia nini? Kandirinya. Kwa hivyo unapiga gumzo na rafiki yako pale Panyang Gabriel, huku kandirinya linakufanyia kazi kwa njia rahisi. Piga gumzo gumzo, mara moja maji yanatokota, tia ndani, koleza ndani sukari, mwanya chai. Kwa hivyo hilo ni kandirinya. Na pia kuna ile birika ya kawaida tu ambayo tunaijua. Wengi wamekuwa wakitumia kwa njia mbaya, wanasema kwamba ni binika. Nafikiri wanatoka kwa lugha ya Kiluhya kwamba ni binika. Hicho si Kiswahili sahihi. Kwa hivyo birika si binika. Binika ni vibaya sana, tunatumia neno binika. Kwa hivyo tunatumia neno birika, samahani. Birika ndio sahihi, binika ni imetokana na neno la Kiluhya, ibinika. Kwa hivyo usiseme binika, sema birika. Birika langu ngeli alia, mabirika yetu ngeli alia. Birika lilo hilo pia huitwa buli. Birika lilo hilo pia huitwa buli. Kwa hivyo buli ni birika. Na hata hiyo nimesema kandrinya pia ni aina ya buli. Ni aina ya birika vile vile. Birika hilo likishachemsha maji ama chai ama kakao ama kahawa, watamimina mahali fulani. Je, watamimina wapi? Basi wataweza kumimina ndani ya glasi. Glasi ambayo pia huitwa nini? Huitwa bilauri. Glasi pia huitwa bilauri. Na unamimina maji hayo moto kwenye bilauri. Kuna bilauri zingine ambazo zinasemekana kwamba ukiweka ndani maji moto zinaweza kupasuka ghafla. Kwa hivyo hizo kama utatahadhari utaweka ndani ya kikombe na kadhalika. Kwa hivyo kuna vikombe vya mabati, kuna vikombe vya kaure, hiyo tunaita mugs na kadhalika, lakini vikombe pia ni vifaa ambavyo hupatikana mekoni, yani ni vyombo ambavyo hutumika pale mekoni. Pia kuna ile watu wanaita kichungo. Nisaidie kichungo. Hicho ni Kiswahili kibovu. Kwa mfano tuseme chujio. Kwa hivyo ni chujio, nisaidie chujio.
Chujio.
Chujio nataka kuchuja nini? Chai. Nachuja yale majani ama yale mabaki ya kahawa, mabaki ya tangawizi yanabaki juu, kisha chai ambayo iko safi inaweza kuingia ndani ya birika na mwisho inaingia ndani ya kikombe na kadhalika. Kwa hivyo huitwa chujio. Na nilikuwa katika muktadha huu wa chujio, kuna pia kifaa ambacho hutumika kuchujia nazi. Kifaa ambacho hutumika kuchujia nazi ili mtu aweze kupata tui. Tui ni maji maji ya nazi ambayo yanakaa kama maziwa. Kwa hivyo kile kifaa ambacho unachujia nazi ili uweze kupata tui kinaitwa kifumbu. Pia huwa pale jikoni kinaitwa kifumbu. Kifumbu. Kwa hivyo kifumbu ni kifaa cha kuchujia nazi ili uweze kupata tui. Tui ni nini? Tui ni maji maji meupe yanafanana kama maziwa ambayo hutokana na nazi na hutumika kama kiungo kuwekwa kwenye vinywaji na pia kuwekwa kwenye mapishi mbalimbali, mapishi aina aina. Na kabla uje kwa kifumbu ambacho huchuja, huwa pia tuna mbuzi.
Mara hii kumbuka wakati fulani Gabriel Palinyanga akisema kwamba wanafunzi tulikuwa na mwalimu Nyanga hapa akisema kwamba wanafunzi chukulia kwamba mbuzi ni yule tu mbuzi wa kufugwa nyumbani, lakini hawajui kuna mbuzi nyingine ambacho ni kifaa. Kwa hivyo kwa taarifa yao siku hizi pia kuna mbuzi kifaa. Hicho kimesambaa sana kwenye sehemu za pwani, ingawa siku hizi pia kimeanza kuingia katika maeneo mengine ya bara na kadhalika. Kwa hivyo mbuzi kimsingi ni kifaa cha kukunia nazi. Kifaa cha kukunia nazi. Kukunia nazi hapa, kukuna na maana kwamba kugwaragwara. Unagwaragwara nazi ukitotoa chenga chenga za nazi zile ambazo ni nyeupe.
Naam.
Hizo chenga chenga huweza kuitwa ufu. Kwa hivyo baada ya kutumia mbuzi kukuna nazi ili upate ufu, tena utaenda katika hatua ya pili. Hata utumie kifumbu ni kama gunia hivi uweze kubinya binya, unabinya binya kile kifumbu ukiweza kukamua na kutoa ndani nini? Kutoa ndani maji meupe ambayo ni yanaitwa tui. Kwa hivyo wanafunzi waliofika, watu wazima pia waliofika kwamba mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi na kifumbu ni kifaa cha kuchujia nazi. Tunakuna nazi kupata nini? Tunakuna nazi ili kupata ufu. Tunachuja nazi ili kupata nini? Tunachuja nazi ili kuweza kupata tui. Tui ni maji meupe ambayo hutokana na nazi. Pale mekoni pia kuna ule utandabui mweusi mweusi ambao uning'inia kwenye paa, uchagani na kadhalika, kwenye nini, kwenye dohani na kadhalika. Huu utandabui mweusi huitwa mlale. Huitwa mlale, hata wale wanaita umyale. Kwa hivyo mlale ni utandabui mweusi ambao baada ya kupika pika kwa muda mrefu kwa kutumia jiko ambalo lina moshi hususan lile la makaa, utaweza kupata mlale umetandatanda. Ni utandabui tu wa kawaida ule, kiasi huu ni mweusi. Kwa hivyo tunauita kwamba huo ni mlale. Alafu kwenye sufuria, kwenye vyombo vya mapishi kuna sufuria, kuna chungu ambayo pia huitwa nyungu, kuna mtungi na kadhalika. Utapata kwamba kwenye sufuria ama kwenye chungu kuna ule ungaunga mweusi. Ungaunga mweusi ambao huwa chini chini ya sufuria, pembeni mwa sufuria na pia chini yake kwenye sakafu ya sufuria nje. Basi huo unga mweusi huweza kuitwa masizi. Huo unga mweusi ambao hupatikana kwenye sufuria huitwa masizi ama mashizi. Waingereza huita soot. Kwa hivyo soot, jua katika Kiswahili sanifu tunauita nini? Masizi ama mashizi. Kwa hivyo ni muhimu kujua vitu kama hivyo ambavyo pia hupatikana pale jikoni. Pia kuna sinia, na ikiwa sinia itakuwa ni ile ya kushika upande na upande, unashika sehemu mbili, kando na kando. Sinia ambayo ina mashikio ya kushika huku na huku, hiyo sinia inaitwa chano. Hiyo sinia inaitwa chano. Kwa hivyo chano ni aina ya sinia maalum ambayo ina mashiko ya kushika upande huu kulia na kushoto. Kisha unapeleka vyakula wapi? Peleka vyakula mezani. Kumbuka kupeleka vyakula mezani unaandika. Unaambiwa kwamba je, umeandika vyakula mezani? Yaani umepeleka vyakula mezani?
Naam.
Si kuweka tu, unaandika vyakula mezani. Na huyo mtu ambaye mara nyingi hupeleka vyakula mezani, anaandaa yale mapishi mezani, huweza kuitwa mwandazi. Huyo mtu huweza kuitwa mwandazi. Kwa hivyo bwana kaka Fred Wafula ni nani? Yeye ni mwandazi. Katika sherehe ile ndiye alitushughulikia kweli kweli, akatuletea mapochopocho kochokocho, tukayala shibe yetu. Kwa hivyo mwandazi mtu ambaye huandaa mapishi na kuyaandika pale mezani. Na kuna yule mpishi pia ambaye huweza kupika mapishi yale kabla ya kuachia mwandazi kupelekea wageni. Mwandazi huwa amevaa nguo safi, maana yake kuonekana mbele ya wageni. Lakini mpishi yeye bora na ile awe na nini, awe na aproni yake ya kutumia wakati wa mapishi, pasitosha gari. Lakini mwandazi anafaa awe mtu safi sana, maana yake anaenda kuonekana mbele ya wageni. Wageni wakiona mtu ni mchafu na ameleta chakula, huenda hata wasiwe na hamu ya kutaka kula chakula kile, hata kama ni kitamu vile vile. Pia pale mekoni pia kuna kifaa ambacho wengi wanakosea, wanakiita makamato. Nimsaidie makamato. Frangi, nisaidie makamato nishikie sufuria.
Kifaa cha kushikia.
Cha kushikia sufuria.
Naam.
Hicho kifaa kiitwa makamato jinsi wengi wetu tumezoea. Kwa hakika kinafanya kitendo cha kukamata, lakini hakiitwi makamato. Msamiati ambao wenyewe tunabuni bure. Kwa hivyo makamato haya ambayo wanasema makamato si makamato, bali huitwa boi. Makamato huitwa boi. Kwa hivyo boi ni kifaa ambacho hushikiwa nini? Hutumia kushikia sufuria. Na pia boi, kuna boi nyingine ambayo pia ni ndogo ambayo hutumiwa kutoa makaa ambayo yana moto kwenye pale mekoni. Na pia kuna mvukuto ambao hutumiwa kupulizia moto. Labda moto unawaka sana, umetoa ndimi za moto unarindima kweli kweli, ukiusogelea utaweza kukuchoma. Kwa hivyo unatumia mvukuto kuweza kupulizia ndani ili moto uweze uchoche moto uweze kuwaka zaidi.
Kuto, naam.
Kwa baada ya kukoka moto, labda kuni ni mbichi zinakusumbua sumbua ziwake vizuri, utaweza kutumia mvukuto upulize upulize, kisha moto uweze kuwaka vyema. Na Ndipo methali ya Kiswahili husema kwamba mwana wa muunzi asiposana uvukuta. Mwana wa muunzi asiposana uvukuta. Yaani asipo hata aweza kufanya kazi kama baba yake ya kutengeneza vitu kwa kutumia vyuma, basi atamsaidia kwa kuweza kupuliza moto tu angalau vyuma viwe vyepesi, ndipo baba yake afanye kazi ya ufundi.
Naam.
Kwa hivyo akasema mwana wa muunzi asiposana uvukuta, yaani hutumia mvukuto kuchochea moto pale mekoni ambapo vyuma huchomwa ili vikawa nini? Vikawa vyepesi vya kufinyangwa kwa namna tofauti tofauti. Pia mekoni kuna vitendo. Mekoni kuna vitendo aina aina ambavyo leo hii West TV imekuandalia uweze kuvielewa ni vitendo vipi na ufanyikaje. Kitendo cha kwanza pale mekoni kuna kile kitendo kabla ya kuingia jikoni kuna kile kitendo cha kutoa mboga pale shambani. Wengi tunasema kwamba amechuna mboga, ameenda kuchuna mboga shambani. Wapi fulani ameenda kuchuna mboga shambani. Hayo ni makosa. Neno mwafaka la kutumia ni kwamba ameenda kuchuma. Kwa hivyo ni kuchuma mboga, si kuchuna mboga.
Chuma mboga, sio kuchuna mboga.
Ni kuchuma mboga wala sio kuchuna. Sio kuchuna, ni kuchuma. Kuchuna ni kutoa ngozi ya mnyama, skinning an animal, tunasema umechuna ngozi ya mnyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Lakini kukatakata majani, tena nyinyi mnaita matawi. Si matawi, ni majani. Kukatakata majani ya mboga ama mti fulani unachuma. Kisha ukishachuma hivyo ndio utakuja pale mekoni uweze kukoka moto, kukoke moto, kisha uchukue sufuria uinjike ama uteleke.
Wengine wanasema kubandika.
Kubandika basi. Hayo pia ni makosa makubwa sana. Kubandika ni makosa. Kwa hivyo uchukue sufuria uweze kuinjika ama uweze kuteleka kwenye jiko la seredani, kwenye jiko la stova, jiko la stovu, jiko la umeme, jiko la gesi na kadhalika, ili chakula kiweze kuiva na kuiviana. Kwa hivyo kuna kitendo nini chuma, kuna kitendo injika ama nini teleka. Na chakula tena kikisha ukishateleka labda sufuria ambayo ina maji mengi, maji yatafika mahali yaanze kutokota, maji yataanza kutokota. Kwa hivyo atatokota tokotoko ili chakula kiendelee kuiva vizuri, kama labda ni mahindi, viazi vikuu, viazi vitamu viendelee kuiva vizuri baada ya mtokoso. Na ndipo tunasema kwamba viazi na mahindi ama mihogo haichemshwi. Wanaposema watu ati mahindi chemusha, mahindi chemusha, viazi chemusha ni makosa. Tunasema kwamba viazi vinatokoswa,
Tokoso.
mihogo inatokoswa, haichemushwi. Kuchemsha ni kuchemsha tu maji, labda unataka kuyaoga na kadhalika, huku ni kuchemsha. Lakini unapopika kwa namna hiyo, basi utakuwa uchemushi, bali utakuwa unatokosa viazi, tokosa mihogo, tokosa vyakula vingine ambavyo huwekwa ndani maji mengi, kisha vinafunikwa maji ya tokote, mwisho viive, unatokosa wala uchemushi. Katika muktadha huo huo pia si kwamba unachemsha mboga. Chakula mboga ilibaki jana, hebu leta uchemshe mboga ya jana, ni baridi, pia ni makosa. Mboga hukanzwa. Kile kitendo cha kupasha mboga ipate joto, unakanza mboga zile. Napozungumza hapa mambo ya mboga katika muktadha huu wa mapishi, mboga ina maana pana. Mboga tu si vegetables, mboga hata nyama ni mboga, hata samaki ni mboga, kuku ni mboga. Tunasema tu kwamba katika msamiati wa Kiswahili, katika kamusi, mboga lina maana pana. Kuna mboga ile ya majani, na pia kuna mboga chochote ambacho hutumiwa kama kitoweo kukulia chakula kingine kinaitwa kwamba ni nini? Kinaitwa kwamba ni mboga. Kwa hivyo kuna mboga ambayo ni nyama, mboga ambayo ni samaki, mboga kuku na kadhalika. Lakini pia tunajua zile mboga za kawaida kama ile minavu, yani na minavu pia watu wanatumia kwa njia mbaya, wanasema ati managu. Nenda uchune managu. La, hiyo imetokana na neno la Kikuyu managu. Kwa hivyo managu si Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu tunasema kwamba nini minavu ama minavu ama mnavu. Kwa hivyo mnavu mmoja kwa moja, minavu mingi kwa wingi, kumaanisha kwamba ni ngeli ya ui. Mnavu, minavu, si managu wanaposema wengi wetu. Kisha kuna pia mchicha, kuna mboga ambayo huitwa mlenda, wengine wanasema mrere, mlenda. Mboga nyingi sana ambazo zipo. Kuna kunda, wengi wanasema kunde. Ilhali kunde ni zile mbegu, zile mbegu ndizo kunde. Lakini mboga zinaitwa kunda. Kwa hivyo tunapika kunda kama mboga, hatupiki kunde. Kunde ndizo mbegu ambazo tunapanda. Kwa hivyo kunde ndizo upandwa, ndipo mtu akaweza kuchuma nini? Akaweza kuchuma mboga ambazo zinaitwa kunda. Pia pale mekoni watu wanakosea wakisema ndengu. Ndengu. Nipe ndengu nitaka kupika. Nipe ndengu niloweshe kwenye maji. Ni makosa. Haziitwi ndengu bali huitwa dengu.
Dengu ni dengu. Nipe dengu, si ndengu kama tumezoea wengi wetu kutaja ndengu ndengu, la hasha. Tumezoea kusema walio na watu wengine wa maeneo ya magharibi huweza kula hata ile termites, ile kumbe kumbe. Basi wajue ile kwamba kumbe kumbe si Kiswahili sanifu. Kumbe kumbe si Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu zinafaa kuitwa kumbi kumbi.
Kumbi kumbi.
Kumbi kumbi. Kwa hivyo nimekula ugali kwa kumbi kumbi. Wengine huzila tupu hivyo, wengine huzipika tena ili kuzitia ladha zaidi. Kumbi kumbi, si kumbe kumbe tunaposema wengi nimekula kumbe kumbe na kadhalika, la hasha. Pia kuna kitendo kingine cha upishi pale mekoni, kile cha kuivisha chakula kwa kutumia tu joto, joto, joto peke yake bila kuweka kuni nyingi ama makaa na kadhalika. Hicho kitendo huweza kuitwa oka. Oka. Hapa simaanishi mambo ya siasa jameni, si oka mambo ya siasa, hapa ni oka ile baking. Kwa hivyo tunaoka mkate, hata matofali huokwa. Lakini na hapa katika mtazamo wa mapishi tunaoka nini? Mikate na kadhalika. Kwa hivyo tunaoka. Kuoka ni kuivisha chakula kwa kutumia tu joto bila kuweka kuni nyingi na moto wa makaa wa moja kwa moja. Unapitia katika hatua fulani fulani kwa umbali zaidi, unapata kimeweka chombo pale juu. Kwa hivyo unakuwa unaoka mikate na kadhalika. Hata keki pia huweza kuokwa. Pia kuna kitendo kingine cha mapishi ambacho huwa pale jikoni ambacho huitwa kubanika. Kubanika ni ile kuchoma. Sasa wale watu wasema sijui nyama choma na kadhalika. Kwa hivyo unaposema nyama choma, basi ile nyama huwa ni nyama imeanikwa kwenye jiko ambalo lina makaa ya moto, kisha nyama inaiva polepole vizuri. Basi hiyo nyama imeokwa, si kuokwa, nyama imebanikwa. Na hata pia unaweza kumbanika samaki, pia ingawa kuna samaki wa kupakwa, samaki wa kukaangwa na kadhalika. Na huu samaki wa kukaangwa ndio unapata pia watu wanatumia kimakosa neno kaanga, wanasema karanga. Nimekaranga nini? Chapati, nimekaranga mboga, nimekaranga nini? La hasha, ni makosa makubwa sana. Karanga ni njugu. Karanga ni kisawa cha njugu. Njugu ndio zinaitwa karanga. Nipe karanga nile, unamaanisha kwamba nipe njugu niweze kula njugu. Lakini unapomaanisha kuivisha chakula kwa kutumia mafuta kiasi, unakaanga.
Ni kukaanga.
Kwa hivyo nimekaanga karanga. Nimeona kwenye maduka kuu mengi au supermarkets kuna njugu ambazo zinakaangwa. Kwa hivyo ni karanga ambazo zimekaangwa. Karanga ambazo zimekaangwa. Yaani karanga ni njugu na zimeivishwa kwa mafuta, kwa hivyo zimekaangwa. Zinakaangwa ili ziweze kukaa muda mrefu bila kuharibika na kadhalika. Kwa hivyo karanga na kaanga mambo mawili tofauti ambayo ni vitate. Karanga ni njugu, kaanga ni kitendo la kuivisha vyakula kwa kutumia mafuta kidogo kidogo. Pia pale mekoni kuna kitendo labda cha labda kuna mahindi ambayo yako kwenye gunzi. Mahindi yako kwenye gunzi, watu wanasema ati msogoro, msogoro. Hicho pia si Kiswahili. Tunasema gunzi. Kwa hivyo labda kuna mahindi yako kwenye gunzi, sasa wakati unatoa toa hivi watu wanasema ati unadondoa mahindi. Hebu unadondoa mahindi, dondoa mahindi tutaka tupike tupike githeri ambayo ni pure.
Githeri kwa mfano ni pure.
Nataka tupike pure. Hapo.